Kutoka kaunti ya Taita Taveta tuelekee kaunti jirani ya Taveta ambapo ni Makueni, kaunti namba 17. Maofisa wa kliniki wamesisitiza kuwa mgomo wao ulioingia siku ya 9 hii leo utaendelea hadi pale matakwa yao yatakapotatuliwa. Mwenyekiti wa muungano wa maofisa wa kliniki nchini Peterson Wachira alikuwa akizungumza baada ya kukutana na maofisa wa serikali ya kaunti ya Makueni. Amesema makubaliano yao na serikali hayajatimizwa na wanataka yatekelezwe kabla ya kurudi kazini. Kati ya masuala walioibua ni kupandishwa cheo kwa maofisa hao, kuongezwa mishahara, kusawazishwa kwa maofisa wote wa kliniki wanaohudumu katika idara mbalimbali. Pia wanataka kupewa nafasi ya kuhudumu kupitia mpango wa bima ya SHA.
In Makueni, I must say that brings together the unions in the health. SHA ilifaa kukuwa ni bima nzuri sana, inaweza ikawa hata ni nzuri hata kuliko NHIF. Shida sio bima yenyewe, shida ni wale watu ambao wanaongoza ile bima, kwa sababu ni watu wako na ubinafsi, na ndio sisi tulisema tutasema peupe pahali ukweli upo, na tuseme waweze kubanduliwa, tuweke watu ambao wanaelewa ile bima ya kwamba iliweza ikawekwa pale ihakikishe Wakenya wanapata afya kwa wote, na ndio tuweze tukasonga mbele.
We've discussed the issues. I know that there's a lot of fears, but somehow the county government of Makueni is looking at ways on how do we handle the crisis, because we cannot allow our people, the people of Makueni, to suffer when this program comes to an end.